Kwa majina ni John Makababu, Youth President, National Economic Development Party. Mi leo hii inahuzunisha sana sana. Waluhya tulikosea nini mashemeji wetu? Sisi tunawaita mashemeji, hata hao hawajai tuita mashemeji. Hii kila mara sisi ni wao kuunda wimbo, si ni kuwadansia. Sisi tunauliza Waluhya, kwani kazi yetu itakuanga tu kufuata mashemeji? Wacha niwape historia kidogo, muone venye tumetumika na mashemeji wetu. One, katika historia yetu, kijana wetu Wamalwa ambaye tulimpenda, kila mtu anajua. Ukienda kwa historia, tulisimama na the late Jaramogi hadi dakika ya mwisho. Ilipofika ni Mluhya kuchukua the late Wamalwa, muliona chenye ilifanyika pale Thika. Watu walipigwa, watu walishikwa, wengine walikatwa. Tukasema hapana, ni mashemeji, watu kosana na wanaendelea. Kuja kwa Ababu Namwamba. Na ni Waluhya wanatumikanga tu kupiga Waluhya wenzake. Sifuna, nilikukataza nikakuambia hapo ODM hakuna future. Wewe angalia chenye imefanyika. Wewe ndio ulitumiwa kupiga Ababu Namwamba pale wakati yenye Men in Black walikuwa wanafanya injustice pale Kasarani. Ni wewe ulitumika ukapiga Ababu Namwamba, wakasema huko. Hata Raila mwenyewe, the party leader, may his soul rest in peace, hata hajabondeka vizuri, ndio hao wameamua kutoa. Jameni, ndugu yangu, hawa watu ni wanyama, walifa hawana hata aibu. The current party leader ODM ambaye anaitwa Dr. Oburu, yeye ndiye alisuggest kwamba Talanta Stadium ikuwe renamed Raila Odinga Stadium. Hiyo uwanja mwenye alikuja naye ilikuwa brainchild ya Mluhya, Ababu Namwamba. Walipoingia tu kwa serikali hivi broad based, casualty wa kwanza alikuwa nani? Ababu mwenyewe, asongee watu. Kwani ni Waluhya wanaambiwa tu wasongee watu wakiwa na kiti yao ndogo, wengine hawezi songa. Kutoka kwa Ababu Namwamba tumeenda kwa Matilda Sakwa, alikuwa director wa NYS. Venye waliingia tu hivi pap, kitu ya kwanza walikuwa wanataka director ya NYS, wakamtoa. Hatukukaa na Nakhumicha, mtu ambaye alikuwa amelipigania serikali huko, ambaye aliawadiwa juu ya Bukusu, ndio huyo ametolewa. Sasa hivi sasa wana target kijana mdogo anaitwa Roy Sasaka. Sio kijana mdogo sana hapo kwa ngafu. Ndio huyo amepigwa, amefunguliwa makesi, sijui ako na 1 billion. Wewe unajua 1 billion? Kwani Mluhya hafai kuwa na 1 billion? Kwani kabila zingine ndio wanafaa kuwa na 1 billion? Si tunasema hivi, Sifuna, let me advise you. Na nakuadvise kama Mluhya ambaye nakupenda chama, wacha kuhangaika. Unakaribishwa National Economic Development Party, na hii kiti ya Secretary General iko tayari. Secretary General tuna tu viti mbili ambayo ni kubwa ya Luhya. Secretary General COTU, hiyo inakuanga ya Mluhya automatic, na tuendingi election na tujaenda election. Ingine ni Secretary General. Secretary General yenye imebaki chama ambayo utakaribishwa vizuri ni National Economic Development Party. Na mimi ni kijana mdogo Mluhya, huu party leader wangu ananga ukabila, Mike Mbuvi Sonko, huyu ni mtu anapendwa kila wakati na ni mtu ambaye hana ukabila. So tunaukaribisha, na hata barua yako party leader nimemwekea kwa meza saa hii. Ukisema tu kesho ngwe, tuko tayari kusaini. Sifuna, usidanganywe, sijui uende sijui utambe wapi. Unakaribishwa National Economic Development Party, we are ready to receive you. Mtoto wetu ni ile saini jioni, sina machozi, nimelia mchana mzima. Tukiangalia hii sura yangu, kusema ukweli, nimelia, nashindwa. Waluhya tumekosea nini mashemeji wetu? Ni ile sitaki ukuwe emotional, but ndugu yangu mwanefu icha kufanya mirimo ano National Economic Development Party kurina nde future yao mwanefu. Rekha kuhangaika sijui kufolele sina. Party leader wange ni mundu mulayi, party leader wange ni mundu atambuanga vandu va chini na vandu vosi. Hata yeye ni collateral, amahangaishwa na hizi system. Hii system ijaanza na wewe, yeye ni collateral, yeye pia amehangaishwa. Tunakukaribisha mtoto wetu, tunasema karibu National Economic Development Party. Asanteni.
Kasongo anatumia Oburu Odinga vibaya. Kasongo is misusing Oburu Odinga. And Kasongo has managed to destroy ODM kutumia Oburu Odinga. Chasing Sifuna, Edwin Sifuna, the Secretary General of ODM, kumtoa kwa hiyo position is the biggest mistake and it was a calculated move by Kasongo.
Kasongo wanted to destroy ODM from day one. He never liked Raila Odinga and he never liked ODM. And he wanted to destroy ODM. And he has managed to destroy ODM. Na wale wenye wamemsaidia kudestroy ODM ni Oburu Odinga, Jalang'o and Mama Ida Odinga. Those are the main people wenye wamemsaidia kudestroy ODM. As we speak now, watu wanatoka kwa ODM. And if you want to deregister from ODM party, just dial *509# na utoke kwa hiyo chama. We are going to move out of ODM. We don't want anything to do with what is called ODM. We are waiting for Sifuna to make a pronouncement. And Secretary General Edwin Sifuna, we want you to make a pronouncement. We want you to show us the direction. Sisi tutakufuata. Sisi tutakufuata. And it is the right time to talk with the like-minded people like Babu Owino and others to give us a national party, because ODM is dead and buried. ODM is dead. When Baba Raila Odinga was going to AU chairperson in Addis Ababa, Ethiopia, hakuwahi ita ndugu yake Oburu Odinga akamwachia chama. Alienda akaita Profesa Anyang' Nyong'o ndiye alimwachia chama cha ODM because alikuwa anajua ndugu yake huyu ananga akili. Ukiangalia tu Oburu Odinga saa hii unaona ako na upungufu fulani. He cannot think straight. Na ndio maana all that time hata akiwa mkubwa alikuwa analeadiwa na ndugu yake mdogo mwenye alikuwa ni Raila Odinga. Oburu Odinga will not again kutumia Wajaluo and others venye Raila alitumia Wajaluo, venye alitumia Wajaluo yeye na familia yake. It is not going to happen. Mass movement from ODM has begun. Kama ulikuwa umeregister na chama cha ODM, dial *509# na utoke kwa hiyo chama. We are waiting for the pronouncement from Edwin Sifuna coming this Sunday. This Sunday ndiye anaenda kuongea and we are going to follow him. Ati nasikia Oburu Odinga anasema ati anaweza simama senator Nairobi na bado apate. Huyu Oburu Odinga huyu mwenye hana akili huyu. Let me tell you bro, the time has come. The time has come for all of us to show Kasongo that anaweza nunua ODM lakini hawezi nunua followers wa ODM. Amenunua ODM, amesucceed ku destroy ODM, but he's not going to get anyone from that party. Ananunua shell. Ananunua ODM as a shell. And it is going to be lit. I'm telling you. From this Sunday, the coming Sunday, it is going to be lit. And we are going to show Kasongo that we will never vote for someone like him. Hata nunue ODM, hata nunue Oburu Odinga, hata